Ukiangalia hii timu, mwalimu kakaa na timu kwenye kipindi chote, amekuwa huyu ndo mwalimu ambaye unbeaten kwenye kipindi chote, mwalimu kafanya kazi nzuri.
Sana. Mm. Mm.
The more unakwenda katika mashindano, ndo the more unakutana na ugumu wa mashindano.
Mm. Mm. Eh.
Every stage, ile step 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 unakwenda kwenye step ni ugumu.
Eh. Umetoka umempiga ZALAN, umekuja kukutana na AL HILAL.
Kwa hiyo usi
Ukimpiga AL HILAL maanake unakwenda kwenye hatua ya makundi, unaenda kukutana na majiant wengine kule, kina TP Mazembe wana troti kule, kina Al Ahly wana troti kule.
kwenye hatua nyingine ya makundi na majanti wengine, umeona bana. So kwa hiyo ukitaka kuwa mkubwa ni lazima uanze kwenda mdogo mdogo kwenda kulingana ili uweze kufika huko juu.
Mm. Eh. Kwanza mdogo ndio.
Sasa ambacho mimi nakiona ni kwamba we don't need kuwapa nafasi sana watu katika misingi ya namna hii.
Mm.
Kila mmoja na pressure yake, kwa sababu huu ni mpira. Tukiwapa nafasi sana katika misingi ya namna hii, hao watu wanaopiga piga kelele namna hii, basi yeye wanasema miruzi mingi inasemaje na
Mm.
Inampoteza mbwa.
inampoteza. Kwa hiyo ina maana kunakuwa kuna kelele nyingi ambazo hazina msingi.
Eh.
Focus inakuwa inapungua kutokana na kile ambacho inaonyesha. Sasa leo unaanza kutengeneza habari kama hizi kwamba mwalimu kapewa mechi mbili, mwalimu kapewa mechi mbili. Inawezekana sababu coaches are hard to be fired. Sawa, haya yapo, tunafahamu mwalimu yupo anakuwepo, lakini kuna siku mwalimu anaondoka, wachezaji wanabaki.
Mm.
Lakini sio kwenye, unajua unaangalia time, lazima kuwa kuna timing. Hii timu ina siku tatu, niseme mimi siku tatu kwenda kwenye mechi ya marejeano.
Mm. Mm. Mm.
Kuna 90 minutes zinazofuata. Kuna mtu mmoja paka uliza swali, what if Young Africans wanafuzu kwenye hatua inayofuata? Wale waliokuwa wanazungumza haya wanakuwa kwenye wakati gani? Si umeelewa? Football sometimes ni gamble. Unakutana na watu wakubwa, kwa hiyo ina maana wakati mwingine lazima u calm down na uweze kujua kitu gani kinafanyika. Leo hata Yanga wanapotoka katika hatua kama hiyo, means Young Africans wako na nafasi nyingine tena, wanapata nafasi sababu kutoka kwenye nafasi ya kwanza kwenye 18.
Safari inakuwa haishia.
Safari bado haijaisha.
Mm.
Wakitoka hapa Yanga watatoka kwenda, watakuwa na mpango kwenda kupambana, kuna wana mechi mbili baadaye mbele, kama watatoka leo Young Africans wiki hii wana mechi nyingine mbili mbele.
Wanaenda kwenye kombe la shirikisho. Eh. Eh. Mm. Eh. Kama wana bado hawa watu bado wapo katika mashindano ya kimataifa.
Umeona bana, wapate kisomo.
Mm. Eh.
Simba walitoka kwenye Champions League, nadhani unakumbuka.
Eh, Simba mnakumbuka alitoka akaangukia kombe la shirikisho
Yeah.
Wakakaa mechi mbili, wakapiga mechi mbili tena ngumu.
mbili, wakaingia
Wakasema bwana, baada ya mechi mbili wakaenda kwenye makundi.
makundi.
Of course yote ni michuano ya Afrika.
Nakumbuka hiyo.
Yeah.
It's a story.
Tukumbuke kwamba hata mnyama alitoka kwenye klabu bingwa akaangukia kombe la shirikisho.
Tuna muda gani? Yeah.
Na labda mimi
Ni msimu gani huo
Wa uliopita.
anachokisema.
uliopita?